Na leo tunao Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, ambapo mtendaji mkuu wa ofisi hii amekuja kuzungumza nasi nini serikali inafanya kwa maendeleo ya Watanzania kwenye sekta ya elimu. Naomba kwa niaba ya msemaji mkuu wa serikali nimkaribishe mtendaji mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania kuja kuzungumza nanyi, na baadaye tutawapa nafasi ya kumuuliza maswali. Karibu daktari, mbele yako ni waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari wamekuja kukusikiliza. Karibu sana.
Ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai na kuniwezesha kuungana nanyi ili kuelezea utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa mwaka wa 2021/22 pamoja na mwelekeo kwa mwaka wa fedha wa 2022/23. Kwa ufupi sana, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ilianzishwa chini ya sheria ya Bunge namba 12 ya mwaka 1975 na iko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Majukumu yake yameainishwa vizuri kwenye sheria hiyo niliyoitaja, na kubwa ni kutoa na kusimamia utolewaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Majukumu hayo tunaweza haraka haraka tukayaweka katika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni shughuli za ufundishaji au uwezeshaji, yani facilitation roles, ambazo ni kuandaa na kutoa mafunzo mbalimbali kwa walimu na wasimamizi wa elimu ya watu wazima, kuanzisha vituo vya mafunzo, vituo vya utafiti kwenye masuala haya ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, lakini pia kuandaa mitaala, miutasari na machapisho mbalimbali kuhusiana na elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Fungu la pili ni majukumu ya udhibiti na usimamizi, yaani kwa kizungu regulatory functions. Na hapa kazi kubwa ni kusajili na kuwasimamia watoa huduma wa elimu ya watu wazima kwa maana ya elimu nje ya mfumo rasmi, hasa kwa ngazi ya elimu msingi. Na fungu la tatu na la mwisho ni shughuli za uhamasishaji, yani promotion functions. Na hapa kuna shughuli za kubuni, kuratibu kampeni mbalimbali za kitaifa kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wadau wengine, lakini pia kutoa elimu kwa umma, kuandaa semina, warsha na makongamano na mafunzo ya muda mfupi kulingana na mahitaji ya watu wazima. Jukumu la sita ni kubuni, kuratibu na kuendesha kampeni na miradi mbalimbali ya kitaifa ikishirikiana na serikali na wadau mbalimbali wa masuala mtambuka. Katika hili taasisi ilifanikiwa kufanya yafuatayo. Kwanza, iliweza kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kuandaa Juma la Elimu ya Watu Wazima kwa mwaka 2022. Iliweza kuhamasisha na kuwarejesha shuleni wasichana walioshindwa kuendelea na elimu ya sekondari kwa sababu mbalimbali ikiwemo kuwa katika mazingira magumu, kupata ujauzito au ndoa za utotoni, wenye umri kati ya miaka 13 na 21, na tuliweza kuwaandikisha wasichana wapatao 3333 sawa na asilimia 111 ya lengo, na tuliweza kuwaweka katika vituo 131 nchi nzima, wakihudumiwa na walimu wapatao 803. Lakini lingine, taasisi iliendesha mafunzo kwa nyakati tofauti tofauti kwa wasimamizi na watendaji, wawezeshaji na walimu wa madarasa ya mradi wa SEQUIP. Lakini pia taasisi kwa kushirikiana na UNICEF imetekeleza mpango wa IPOSA. IPOSA ni mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule, ukiwa na vituo 85 vyenye wanufaika 12,000 wakiwezeshwa na walimu wapatao 290 katika mikoa 9 ya Tanzania bara. Katika mpango wa IPOSA mtaala una mambo makubwa manne. Yaani kuna stadi za kisomo, kuna stadi za ufundi wa awali, kuna stadi za maisha na pia kuna stadi za ujasiriamali. Lakini pia taasisi imeendelea kutekeleza programu inayoitwa IPPE ambayo ni mpango wa elimu changamani baada ya elimu ya msingi ambao una wanafunzi 842 katika mikoa 11. Mpango huu unalenga kuwapatia ujuzi vijana na watu wazima waliomaliza elimu ya msingi na kukosa fursa ya kuendelea kwa sababu mbalimbali. Katika IPPE, na hasa baada ya kufanya maboresho, washiriki wanapata fani mbalimbali za ufundi wa awali, kwa mfano useremala, ufundi bomba, uwashi, kilimo, ufugaji, usimamizi wa hoteli, ushonaji, fundi umeme na fani mbalimbali ambazo zimeandaliwa mahsusi kwa ajili ya vijana wetu ambao walikosa fursa ya kuendelea na masomo. Kwa mwaka 2022/23 taasisi itaendelea kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kuandaa Juma la Elimu ya Watu Wazima kwa mwaka 2023. Lakini pia taasisi itahamasisha usajili wa wanafunzi wale wa kike. Tunahitaji pia kuwapata kwa mwaka huu mwingine wasichana 3,000 ili waweze kuanza masomo ifikapo Januari mwaka 2023. Kwa upande wa programu ya IPPE, taasisi inatarajia kuanza kusajili vituo vya mafunzo vitakavyotumia mtaala ulioboreshwa. Jukumu la saba na la mwisho ni kutoa elimu kwa umma, kuandaa na kufanya semina, warsha, makongamano na mafunzo ya muda mfupi katika eneo la elimu ya watu wazima. Katika hili taasisi imeendesha mafunzo ya muda mfupi ya uendeshaji wa elimu ya sekondari kwa njia mbadala kwa wadau mbalimbali na waendeshaji wa elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi. Na katika mwaka 2022/23 taasisi inategemea kuendelea kuendesha mafunzo ya muda mfupi katika mikoa yote ya Tanzania bara kulingana na mahitaji ya watu wazima na vijana. Kwa kwanza, tunatarajia kuendesha mafunzo ya usimamizi na uendeshaji wa vituo vya IPPE kwa kutumia mtaala mpya na programu za ujuzi na ujasiriamali kwa makundi tofauti tofauti kadri ya mahitaji ya makundi husika. Ndugu waandishi wa habari, sasa nielezee maeneo ya kipaumbele kwa mwaka wa fedha 2022/23. La kwanza, taasisi inapanga kuimarisha usajili na usimamizi wa watoa huduma ya elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi kwa ngazi ya elimu msingi.
Kwa kuboresha mfumo mzima wa usimamizi na ufuatiliaji, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mfumo wa kielektroniki wa kukusanya takwimu. Hili ni eneo moja ambalo tunahitaji kulifanyia maboresho ili vituo viwe na ubora unaohitajika. Lakini la pili, kuimarisha uendeshaji na utoaji wa mafunzo kwa walimu na wasimamizi wa elimu ya watu wazima kwa kuboresha mifumo ya TEHAMA katika uendeshaji na ujifunzaji. Lakini la tatu, kuimarisha uandaaji mitaala, muhtasari na machapisho yanayohusu elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, na kuwa na machapisho bora ambayo yanapatikana kwa wakati. Eneo la nne ni kuimarisha uratibu na uendeshaji kampeni mbalimbali za kitaifa kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wadau mbalimbali katika masuala mtambuka. Lakini eneo la tano ni kuhakikisha uimara wa vyanzo vya mapato vya ndani kwa kuongeza vyanzo vya mapato na kuboresha mifumo yetu ya ukusanyaji maduhuli. La sita, kuimarisha utawala bora na utunzaji wa rasilimali. Lakini la saba, kutoa elimu ya umma, elimu kwa umma, kuandaa na kufanya semina, warsha, makongamano na mafunzo ya muda mfupi kwa watu wazima. Na mwisho, eneo ambalo ni la kipaumbele ni kuimarisha taswira ya taasisi ya elimu ya watu wazima. Na hapa ndio waandishi wa habari mtakuwa watu wa msaada katika hili. Ndugu waandishi wa habari,